Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Ni kwamba taarifa ambazo nimezipata hii leo ni kuhusiana na taarifa kutoka katika shirikisho la soka barani Afrika, yani CAF, ambalo kutoka mjini Cairo, Egypt, ambako ndio makao makuu ya shirikisho hilo. Kuna taarifa imetoka, wapo makocha watano ambao wamefutiwa leseni zao, na ni kwa sababu ambazo nitakutajia, na wapo ambao wameainisha. Kuna makocha wengine ambao wapo hapa Tanzania nao wanahusika katika jambo hilo. Basi moja kwa moja nitakusomea taarifa kama ilivyo, kisha nisome maoni ya wadau, ni nani wanadhani kuwa yumo katika hiyo orodha ya makocha watano watakaofungiwa. Na hapa ni kwa sababu walifeki leseni ili aweze kukaa katika benchi katika michuano ya kimataifa. Anaitwa Mick Junior Official. Huyu ni mtangazaji na mchambuzi wa habari za michezo ambaye huwa anaripoti matukio makubwa kutoka shirikisho la soka barani Afrika, yani CAF. Yeye ni raia wa nchini Ghana. Sasa ameripoti tukio hili kwa kuandika, kwanza ameanza kiposti picha ya CAF na chini katika caption anasema hivi: "Breaking, I understand the CAF disciplinary committee has banned three coaches for period of 5 3 years. This coach forget a CAF license, a certificate strange." In Kiswahili, CAF imewafutia makocha watatu kwa kugushi cheti cha leseni A ya CAF. #AfricanFootball. Huo ni ujumbe wa Mick JR Official akielezea makocha hao. Na katika posti hiyo comment naona ni nyingi, wengi wakiwataja makocha wa hapa Tanzania, na wengi hapa naona wanamzungumzia Mgunda wa Simba, lakini pia na kocha Nabi wa timu ya Yanga, lakini wengi wamelenga sana kocha Nasreddine Nabi wa Yanga, maana naye mwanzoni kabla ya mchezo wa kimataifa ilidaiwa hana sifa za kukaa katika benchi la CAF, ikimaanisha benchi katika michuano ya kimataifa. Huyo anaitwa Simba Sports Club Daily anasema hivi: Nabi yumo humo, nimesikia kwamba amesikia na Nabi yumo katika hao makocha waliofungiwa. Anaitwa Mlak Daddy anasema hivi: Nabi ni wa kwanza. Katika komenti yake hiyo ya kwamba Nabi ni wa kwanza, reply ziko nyingi. Huyo anaitwa Amina Mgaya anasema hivi: ati Mlaki Daddy acha roho mbaya. Anaitwa Joe Marisa anasema hivi: ati Mlaki Nabi ana UEFA Pro License. Lakini pia anaitwa Juma Makoka anasema hivi: kwani hiyo UEFA maana yake ni nini, Ulaya au Afrika? Anaitwa Joren Marisa anasema hivi: CAF Afrika na UEFA ni Ulaya. Anaitwa Juma Makoka amreply tena kwa kusema hivi: sasa ukiwa na hiyo, ukija huku Afrika unatakiwa uwe na kitu cha ziada ili ufanye kazi huku, hiyo ni kuikusudia, kwamba hiyo haikusudii. Haya, naona hapa kila mmoja anamkosoa mwenzake. Lakini pia mwingine anasema hivi: mnajitekenya kisha mnacheka wenyewe, alipewa leseni A usiku Lilongwe ni Nabi, kwamba naye alipewa leseni fake, kwa hiyo Nabi ndiye anaenda kufungiwa katika orodha ya makocha watatu. Mwingine anasema hivi: UEFA Pro ndio inaruhusiwa kwa makocha wa Ulaya kufundisha Afrika, na kama hana anatakiwa asome CAF A, akili mtu wangu. Anaitwa Charity Juma Shabana anasema hivi: kwani kaanzia Yanga kufundisha? Anauliza. Charity Juma anasema hivi: kwa nini uandike Kiswahili? Anaitwa Nindi Mwansuruja anasema hivi ni Mgunda, kwamba huyo aliyefungiwa ni Mgunda. Anaitwa Jackie Hunchoin anasema hivi: Nabi alikosa mje mniwe, kwamba Nabi alikosa mje mniwe, nipo Dodoma. Haya, anaitwa Mbone Ahmed anasema hivi: once confirmed please avail their names, kwamba bora aweke majina kabisa. Anaitwa Chris Anana anasema wapi hao, mention them, kwamba wa mention kidogo ili ijulikane wakina nani, maana watu washakuwa na pressure, maana Jumamosi kutakuwa kuna michezo ya kimataifa na Jumapili sana sana kwa timu za Tanzania. Kwa hiyo kila mmoja anahofia itakuwaje kama kocha anafungiwa kipindi hiki wakati wanaelekea michezo hiyo ambayo ni muhimu sana. Anaitwa Fahari Ndazi anasema hivi: ndugu mwandishi, tuambie hao makocha ni akina nani na ni club gani? Usitoe habari nusu nusu. Kama unaona habari haijakamilika subiri kamilike ndio utoe, maana unaanzisha mijadala ambayo haina maana.
Peter Fonte anasema hivi, Nabi wa Utopolo hakosi humo. Anaitwa Lil Constantine Len Haditz anasema hivi, I think Nabi from Yanga is among of them, kwamba anafikiria Nabi kutoka Yanga naye atakuwa miongoni mwao hao waliofungiwa. Baraka Siliwimba anasema hivi, Nabi Mohamed Kwishney. Haya, anaitwa King Mick City anasema hivi, Nabi akosi. Haya, wengi wanamtaja Nabi kwamba ndiye ambaye amefungiwa katika orodha ya wale waliofungiwa. Kama ni kweli, basi Nabi hatakuwa miongoni mwa wale ambao watakuwa chini ya mchezo huo Yanga dhidi ya Al Hilal. Maana wengi naona wamemtaja Nabi, lakini taarifa kutoka CAF ndo kama ilivyo iliyoripotiwa na Mick JR, mtangazaji na mchambuzi wa habari za michezo kutokea nchini Ghana. Je, kama ni kweli ni Nabi, ni kipi ambacho unaona ni sawa usio sawa kuelekea mchezo huo wa kimataifa? Share kwenye upande wa comment, ya comment section. See you next time. Bye bye.